Walioko wapi nje ya Afrika watarudi katika bara la Afrika. Na Wakongo nikaona wengi wamerudi, lakini wakati natazama nikaona sio sasa, bado kuna muda, bado wana nafasi ya kujiandaa. Mungu akaniambia waambie Wakongo wasisahau kwao, kama wao hawatarudi leo, wanaoishi watoto wao watakuja kurudi. Kitu ambacho ameniambia sio sasa, baadaye. Lakini baadaye sina muda na sina miaka mingapi. Nimeona hivi watarudi wote. Kuna wakati utakuja watarudi wote Kongo. Wote. Sijui unanipata? Unanielewa hapo? Nikaona hivi anatakiwa apatikane mtu atakayejitoa kama sadaka kwenye nchi ya Kongo, akafanye maombi kwenye kitovu cha ardhi ya Kongo, nchi ya Kongo, kwenye kitovu. Kuna kitovu kipo hapo, ndipo yalipofanyikia maagano. Na nikaona damu za watu wengi zinalia. Damu za watu, nisikilize. Na ukitaka kujua miongoni mwa mbinu ya shetani kuendeleza damu zimwagike, fuatilia, kuna sheria ipo sasa hivi wanauana. Eti vibaka, ndio vibaka. Hatulipizi kisasi kibibilia. Ndio wamekufa wale, wamewachinja, sijui wamewafanyaje, wamewapiga risasi. Lakini kibibilia ni kosa, unalipiza kisasi, na hasa kwenye karne ya kizazi cha Yesu. Kwenye Agano la Kale siwezi kuzungumzia sana, sababu ilikuwa inasema imeandikwa jino kwa jino, lakini sio kwa kizazi hiki. Damu ya Yesu ilishamwagika pale msalabani ikamaliza visasi vyote, na ndio maana tunafundishwa kusamehe. Umeelewa? Dalili moja wapo ameniambia ni hiyo. Hata kama Wakongo mtanitukana muone huyu kwa sababu hakutenda. Hapana, nazungumza vitu vya rohoni. Nazungumza vitu ambavyo nimeviona katika roho, sio katika mwili. Kwa asiye na ufahamu wa kiroho ataona nalopoka, lakini ukweli ni huo. Na angalia hapa katikati kutulia, angalia baada ya hii damu kumwagika ya hawa vijana kumetokea nini? Angalia sasa hivi. Na siku ile nilimwambia kijana wangu, nilimwambia hii damu imemwagika utasikia. Nilikwambia sikukwambia? Umenipata? Maana yake nini? Shetani anataka kuendelea kulididimiza lile taifa, lakini Mungu ameniambia hivi, watarudi wote kwenye nchi yao, kwa sababu kule wameenda kama watumwa. Na zaidi ya yote, leo akawa ananisemesha akaniambia, Wakongo wengi wameenda huko nchi ya nje sio kwa njia halali, na wengine ni watumishi wa Mungu. Wamesingizia mambo kibao ambayo hawakufanyiwa na yakawasababisha uongo huo umewapeleka kule nje. Halafu ni watumishi wa Mungu. Mungu akaniambia niwaonye. Hakuna mbingu ya waongo, na huwezi ukatubu dhambi ambayo ulifanya unajua ni dhambi halafu ukasema ni sio dhambi. Wapo watumishi wa Mungu wameenda Ulaya na kilichowapeleka ni tamaa ya pesa, sio tamaa ya chochote. Unanipata? Wengi, narudia tena, wengi walienda kwa njia za uongo. Mungu akaniambia waonye na watumishi wangu kule Ulaya. Wapo watu waliopewa agizo kwenda kule Ulaya kwa ajili ya kupeleka injili, wapo, lakini wengine wameenda kwa njia ya uongo. Wamesingizia mambo tofauti tofauti kabisa. Leo nilikuwa nayaona, wengine wamesema wamebakwa, wengine wako tayari kujisema wao ni mashoga, wengine wako tayari kusema nilifiwa na baba na mama, kumbe wazazi wake wapo. Ameniambia mtubu, kwa sababu Mungu anataka kuiheshimisha nchi ya Kongo. Mungu anataka ajidhihirishe. Na kaniambia hivi, itafika wakati uwe unataka usiyetake, utatoka, utarudi Kongo. Jamani, narudia tena, mimi nimefikisha ujumbe. Uwe unataka, uwe hutaki, itakubidi ufanyeje? Sikilize vizuri. Nikaenda zaidi.
Nikaenda zaidi. Mungu akazungumza na mimi kuhusu nchi ya Tanzania. Akazungumza na mimi kuhusu nchi ya Tanzania. Mungu ameniagiza niwaambie kanisa tunatakiwa kuomba Mungu alete kiongozi. Niishie hapo. Mungu ameniambia tunatakiwa kuomba Mungu alete nani? Nikasema, nikaona hivi. Mwakani majira kama haya tutakuwa na historia zingine kabisa. Unaweza ukawa na historia mbaya kwenye maisha yako na familia yako, unaweza ukawa na historia nzuri. Nafikiri nimeeleweka. Nimeeleweka? Nimesemaje? Nimesema hivi, Mungu ameniambia niwaambie watu wa Mungu tunatakiwa kuomba. Tuombe Mungu atupe kiongozi. Ni stop, usipate maneno mengi. Mungu atupe nani? Nikaona mwaka kesho majira kama haya kuna uwezekano ukawa na historia mbaya au nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaamini watu wa Mungu tutaomba. Ninaamini tutaomba. Unajua Mungu akawa ananikumbusha. Akawa ananikumbusha mwaka 2022. Nilikuwa Kenya. Nilipoamka asubuhi Mungu akaniambia leo nataka utembee kwa mguu. Uikanyage Nairobi na uiambie ardhi maneno haya. Niliona kulikuwa na gorofa kubwa. Umenielewa? Gorofa kubwa. Na hilo gorofa lilikuwa linaonekana lina misingi kuliko unavyofikiri. Halafu Mungu akaniambia hivi, hawa ndo watumishi wa uongo. Ikanyage ardhi ya Kenya uisemeshe ya kwamba umeanguka, nabii wa uongo. Na Mungu akaniambia hivi, nenda kasimame useme kwamba hiki watakiona kwa macho, namna watakavyofedheheshwa na kuonekana ubaya wao. Jamani, ilitokea baada ya miezi kama 4, halikutokea? Halikutokea. Unajua mambo ya rohoni ni mafumbo. Unapozungumza linaonekana ni fumbo. Na nikuibie siri, nabii anaposema hilo neno limethibitishwa. Usipopatikana, yani labda sio, unanielewa? Na ndio maana mara nyingi nabii anaposema tuombe, unatakiwa kweli kuomba. Maana yake njia yake ya kuiponya hicho kitu kisitokee ni maombi. Msipoomba yanatokea. Na ndio maana nilisema hivi, mwaka kesho nimeona kuna milipuko zaidi ya 8 nchi ya Tanzania, na inayoua watu kuliko unavyofikiri. Wangapi waliomba? Jamani, hebu nyosha mkono hivi. Mnasubiri mpaka yatangazwe kanisani. Kama unaombeaka Tanzania, nyosha mkono hivi. Unajua unaweza ukachukulia poa. Nilisema hivi, unajua yatalipukia wapi? Yatalipukia wapi wewe unajua? Hivi unafikiri walipoanguka lile gorofa la Kariakoo lilipoanguka, unafikiri wale waliokufa walijua watakufa? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usimame. Mimi leo ninatamani upewe macho ya rohoni. Ndio maana mara kwa mara ninazungumza hiki kitu. Mtumishi wa Mungu, mimi ninaposimama hapa najaribu tu kukupeleka, yani ni kama ninakushika hivi mkono na kupeleka kwenye kisima ukachote maji mwenyewe. Sio, unanielewa? Hiyo ndo kazi ambayo Mungu alinipa. Na kushika mkono, nikipata mafunuo ya aina yoyote, ni watu na washika mkono kuwapeleka kwenye kisima. Halafu kazi ya kuchota maji na kunywa ni wewe, sio mimi. Natamani kila mmoja wetu, na ndio maana mara kwa mara sana ninamsihi Mungu, ninapokuwa nimefundisha aenda akathibitishe kwako, sio kwangu, kwa sababu mimi najua tayari.
Najua nasema ninachojisikia kusema, nilichoagizwa, ambacho sio kila ninachoona nikiseme. Watu tungekufa hapa kama ningesema kila kitu. Nimeona kabisa unaenda kufa. Nimeona kabisa unaenda kufa. Nikwambie, si unaweza ukafa na pressure hapa. Natamani uone mwenyewe, ona mwenyewe. Hujaona kwa ndoto, ona kwa mafunuo. Hujaona kwa mafunuo, ona kwa maono. Hujaona kwa maono, ona kwa njozi. Hujaona kwa njozi, ona basi hata kwa wazi wazi kama alivyoona Petro. Petro alikuwa amelala, akaona maono wazi wazi, Biblia inasema. Kornelio ametoka kuomba, akamwona malaika amesimama, akaanza kutetemeka. Ni nini? Aliona wazi wazi. Basi kuna njia nyingi za kuona. Natamani ujue mwenyewe, ujitambue mwenyewe nani na siri ya maisha yako ni nini. Nilizungumza nikasema duniani kumejaa siri. Nikasema mtu ambaye hajui siri yake anguko lake lipo, kwa sababu hataweza kuilinda siri yake. Unanielewa? Natamani kila mmoja ona mwenyewe. Oh! Nani anatamani hayo mambo? Yaani ujionee mwenyewe, uone mwenyewe. Na mara nyingi sana Mungu anaposhuka lazima akuonyeshe uzuri, na akuonyeshe namna Mungu anavyokupenda, akuonyeshe namna gani wewe wa thamani, akuonyeshe ni vifungo gani vimekufunga, akupe na nguvu ya kupambana. Inawezekana. Ukisoma kwenye Biblia jamani, ni wachache walioombewa, lakini sisi siku hizi tunataka kuombewa, ndio maana tunakimbia huku na huku. Ukisikia nani anafanya hivi, mbio. We, unao uwezo wa kujiombea na ukamshinda shetani wako. Ninaposema shetani wako ni yule aliyekufunga, ni shetani wako. Kwa sababu aliyekufunga wewe si aliyenifunga mimi. Aliyekukamata wewe si aliyenikamata mimi. Na ndio maana kila mtu awe na uchungu kutoka ndani yake. Ujisikie kupambana na adui yako. Je, umefurahi? Unajisikiaje kama adui yako alikupiga na akakuweza na anaona unavyoteseka, anaona unavyohangaika? Hivi wewe usikie uchungu? Wengine waliotufunga ni mama zetu, wengine waliotufunga ni wajomba zetu, wengine tumefungwa na ndugu zetu wa karibu, wengine tumefungwa na majirani, na hawajafa, wanaishi. Wanajisikiaje kwa ajili yako? Wanaona fahari. Wewe unalia. Wewe kwa nini usifute machozi na ukasema napambana, twende vitani? Tena wewe unapambana huku umetanguliwa na ufalme wa Kristo. Una nguvu kuliko wao, kwa sababu Yesu alimshinda shetani, alimfuata kule kule kuzimu. Siku ile niliona hivi, niliona yule joka, Yesu Kristo alikanyaga kichwa cha yule joka, na yule joka hakuwa na uwezo wa kufuta wala kugeuka, na kisha akaniambia huyu ndio joka anaoitesa dunia. Ni maamuzi yangu mimi mwenyewe huku ndani, ni mimi mwenyewe kukubali kwamba nataka Mungu wangu aheshimiwe kama yeye alivyoshinda, nataka ashinde ndani yangu. Vifungo ni vingi, na tatizo lolote kifungo chake kiko rohoni. Kama hujakubali kupokea ile nguvu ya yule mwanaume aliyekanyaga kichwa chake akaanza kuishi ndani yako, hauwezi kutoboa, na bado utaishi kuwa na duniani, na mbinguni unaweza usiende kwa sababu ya vilio vilivyokuzunguka. Kila siku unalia, kila siku unalia, limetoka hili limeingia hili, hayaishi. Jana ulikuwa unaumwa hiki imepita, umepona tu, ugomvi na mme wako, yani hata huna muda wa kusema utulie. Umemaliza ugomvi na mme wako, umeenda kazini, umekutana hakuna amani, umetoka pale, yani usipoangalia mpaka kanisani unaposali na penyewe utakosa amani. Ni vifungo. Kwa nini mimi nisipambane? Kwa nini nisimshinde huyu shetani aliyekwisha kushindwa miaka mingi? Kwa nini? Mimi nasikia uchungu sana. Hebu nipe wimbo wa kuabudu hapo. Nipe wimbo wa kuabudu.
Naomba uyatafakari haya ninayoyasema. Tafakari tu kwa makini. Alafu tafakari maisha yako. Na ukichoka, geukia msalabani. Kama umechoka, Biblia inasema mtwisheni Bwana fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu yote. Hakusema moja, alisema yote. Mwambie tu.
Yes.
Mwambie Baba, nimechoka. Kama kulia nimelia sana, sema tu imetosha. Nataka sasa nikitaka kulia nilie kwako kwa sababu nakutaka, lakini sio kwa ajili ya matatizo. Mwambie tu. Mwambie nataka kupiga hatua. Sitaki kubaki hivi nilivyo. Hatua nilionayo imening'ang'ania. Inawezekana hatua ya pili ndo kuna Mungu, kuna majibu yangu. Nataka nimwone Yesu.
Yes.
Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone. Nataka
Nimwone Yesu. Nataka nimwone,
mimi Baba, nataka kukuona.
nataka nimwone, nataka nimwone, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu. Jioni ya leo ni haja yangu Bwana, nimwone Yesu, nataka nimuone. Kwenye shida zangu nataka nimuone, kwenye ndoa yangu nataka nimuone Yesu, biashara yangu nataka nikuone, nimuone Yesu. Kwenye ndoa zangu nataka nimuone ye Baba, nataka nimuone, sema nataka,
Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu,
nataka, nataka. Iwe haja yako jioni ya leo, mwambie tena Bwana maneno haya, kweli nataka. Iwe haja yako jioni ya leo, iwe haja yako jioni ya leo. Kwenye ndoa zako muone Bwana, kwenye huduma yako muone Yesu. Usipomwona Yesu hakuna kitakachotembea, kama mtumishi wa Bwana alivyosema.
Naweza tu ukapiga magoti. Naweza tu ukapiga magoti umuone Yesu.
Nataka, tunataka tukuone Yesu. Kweli nataka mimi nimwone, nataka mimi nimwone, nataka. Fungua moyo wako muone Yesu. Yesu, nataka kweli, mimi nataka Dosa inama ya dada. Ukiweza kunyanyua mikono yako juu kama unataka kumuona jioni ya leo, unaweza ukafanya kwa kumaanisha, na iwe maombi yako jioni. Nataka nimwone, nimwone, nataka mimi oh satarabaya soyada muone, nataka ayada imone, nataka imuo
Hebu omba,
peke yangu
mwambie Bwana, ninataka kukuona. Yesu, nataka kukuona.
siwezi Yesu, ipo nishika mkono wako nitashinda.
Nataka kukuona. Sema nataka Yesu kukuona.
Baba, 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 Baba.
Mwambie Yesu nataka kumuona.
Baba, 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 shatarabaya namas.
Waliomuona wote hawajawahi kuanguka popote.
Arayabaya dadado shakaya. Nimechoka Bwana kutembea peke yangu, nachoka kutembea na uwepo wa shetani.
Petro alipomuona alisimama.
Nimechoka kutembea na miemko sasa.
Paulo alipomuona toka pale akawa chombo chake.
Nimechoka kutembea kwa miemko.
Mwambie leo nataka kukuona.
Nataka uwe dhahiri kwenye huduma yangu, uwe dhahiri, uwe touchable, uwe touchable, uwe touchable.
Mwambie Baba.
Nikuone kweli, nikujue kweli. Anasema ya kwamba na uzima wa milele ndio huyu wakujua wewe Mungu wa kweli na wa haki.
Mwambie Baba. Haleluya.
Nami nataka nikujue wewe wa kweli, nikuone kwenye mambo yangu. Sometimes kuna vitu haviendi kwa sababu haujakuja kwenye maisha yangu.
Mwambie nataka kukuona kwa ajili yangu.
Aya dabaya rabosi.
Mwambie unataka kumuona kwa watoto.
Aya maya dadosi. Kwenye huduma yangu nikuone Yesu.
Mwambie nataka kukuona kwenye ndoa yangu Baba.
Kwenye maamuzi yangu nikuone Baba.
Mwambie tu.
Kwenye mihangaiko yangu nikuone Yesu. Kwenye future yangu nikuone.
Mwambie nataka kukuona.
Sitaweza Bwana bila wewe. Niache moyo wangu Bwana nikuone. Sio kufanya tena kwa miemko, kwa kubatisha, lakini nikuone Baba. Unasema Bwana, wakutafutao kwa bidii watakuona. Si ni wale wakutafutao kwa bidii watakuona. Ni wale wakutafutao kwa bidii watakuona Baba. Baba, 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 usitufiche uso wako Yesu. Ulimuonesha Musa. Baba, na sisi tukuone. Ni haja mioyo yetu. Mara nyingine tunaomba na tupate sababu hatujakuona wewe wa kweli. Mara nyingine Bwana magonjwa yanaturudia sababu hatujakutana na Mungu wa kweli. Mara nyingine tunafeli ni sababu hatujakutana tu na Mungu wa kweli. Mara nyingine tunahangaika ni kwa sababu hatujakujua wewe wa kweli. Na ndio maana Yesu anasema eti na uzima wa milele ndio huu, na wakujua wewe Mungu wa kweli na mwanae uliyemtuma Yesu. Baba, ukawa dhahiri kwenye maisha yetu, ukawa kweli kwenye maisha yetu, kwenye huduma yangu Bwana ukawe kweli, kwenye ndoa ya mtu mmoja uwe kweli Baba, uwe kweli kwa watoto wetu, uwe kweli kwenye future yetu Baba, kama wengine walivyokuona, na mimi nahitaji nikuone, nahitaji nikuone Bwana. Nimechoka Yesu, nimechoka Yesu, nimechoka Yesu, nimechoka Bwana, nimechoka Bwana, nimechoka Bwana kuwa peke yangu. Aya da baba bosa ya nana, Nikuone Baba, nikuone Yesu, nikuone Baba.
Nataka kukuona Yesu, nataka nikuone Yesu, nataka kukuona Yesu, Yesu mwana wa Daudi, nataka nikuone kwa jina la Yesu.
Nasikia sauti ndani yangu. Kuna watu hapa kesho majibu yao wanayapata. Nasikia hivyo kabisa. Ananiambia kesho watu nitawajibu 80%. Hebu tamani tu kuwa miongoni mwao. Tamani kuwa miongoni mwao. Mwambie ambalo lilikuwa haliwezekani ndio hilo nataka nikuone kesho. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Oh. Asante Baba. Ninakushukuru kwa sababu tutakuona. Kwa rehema zako tunakuona kweli. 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 Kweli tutakuona kesho. Sio tutakuona tu kwa macho, tutakuona kwa matendo. Kesho utamuona Mungu wako. Yesu Kristo atajidhihirisha. Kesho sio wakati mwingine. Yaliyo mbali yamevutwa yakatokea kesho. Lakini nasikia sauti, kuna mtu mmoja. Sijui kama yuko hapa au yuko nje ya hapa. Nasikia hivi ndani yangu. Kuna mwanamke anataka mtoto, lakini njia ya kimfumo inayoweza kusababisha apate mtoto haipo. Nasikia naambiwa ndani yangu umefunguka. Kesho. Kesho. Hiyo njia ya kupata mtoto inaonekana. Kesho, sio siku nyingine. Kesho nimesikia.
Ni
Nakushukuru Yesu. Nakupenda. Nakupenda. Nakupenda.
Yashatari.
Mungu ananiambia kuna binti, kuna mwanaume anakusumbua. Leo ni siku ya 8. Nisikilize vizuri. Leo ni siku ya 8. Alafu wewe utapiga mahesabu huko. Huyo mwanaume mweusi, mrefu, wakati mwembamba, Mungu ananiambia huyo sio mwanadamu wa kawaida, na ni pepo. Na ninaona mara tu utakapojamiana naye hautaishi, unakufa. Naomba unisikilize kwa makini hiki kitu. Mnanisikia? Mnanisikia nyinyi mabinti? Mimi sijui yuko hapa au hayuko hapa. Leo ni siku